Asalamu alaikum, kaka zangu, dada zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu, mama zangu, baba zangu. Leo tena nimepata nafasi na nimeona nilete somo. So kwa hivyo leo nitaenda kuongelea somo lingine tofauti, ingaje katika video yangu ya mwisho nilikuwa naongelea kuhusu ile mada ya kuita jini akajitokeleza katika maumbile yake. Kwa hivyo nimeacha hiyo kidogo kwa sababu nilikuwa sijamaliza kujitayarisha, lakini leo nimeona nilete somo mpya kidogo, alafu somo lingine nitaenda kuliendeleza baadaye. Kwa hivyo leo nitaenda kuzungumzia kuhusu nguvu za kutumia rangi za vitambaa katika mambo ya kunanio ya kufanya malimbwata ama katika mambo ya kufanya mambo ya dawa. Rangi ya vitambaa inatumika sana. Na leo nitaenda kuzungumzia kuhusu yani zile nguvu za kutumia vitambaa rangi kadhaa wa kadhaa, marangi fulani wa fulani. Kwa hivyo leo nitaenda kuzungumzia kuhusu vitambaa, kitambara cheupe, kitambara cheusi na kitambara chekundu. Manake hivi ndio mara mingi huwa vinatumika sana katika haya mambo. Nitaanza na kitambara cheupe. Na kitambara cheupe, na tumai watu wengi mnaelewa kitambara cheupe. Hivi ndio kitambara cheupe. Hii ndio naita white. So kitambara cheupe. Ingaje sikupata nafasi ya kupata kitambara chekundu, niko na hiyo white, alafu niko na kitambara cheusi. Nimeweka hapa mfano wale ambao watakuwa Kiswahili kinawapiga chenga kidogo, mtakuwa mnaelewa nazungumzia nini. Kwa hivyo nitaenda kuzungumzia kuhusu kitambara cheupe. Na kitambara cheupe mara mingi unaweza kukitumia kwa mambo mengi. Unaweza tumia kitambara cheupe kumzimia mtu nyota yake, ama ukatumia kitambara cheupe wewe mwenyewe kuosha nyota yako, ama kuoshea mtu mwingine nyota yake, ama ukatumia kitambara cheupe kumzimia mtu mambo yake, yani akawa mambo yake yamezima kabisa, yani haonekaniwi, atambuliki. Unaweza tumia kitambara cheupe. Na kitambara cheusi pia kinatumika sana, mara mingi sana kinatumika katika kufanya mambo ambayo ni ya kuharibia mtu. Kitambara cheusi. Maanake unapotumia kitambara cheusi unakuwa unajua cheusi yani kina ile nguvu ya giza. Kwa hivyo unaweza tumia kitambara cheusi kumharibia mtu mambo ama kumdhuru. Kwa hivyo sitaongelea sana kuhusu kitambara cheusi. Kwa hivyo leo nitashughulikia tu kitambara cheupe. Na kabla sijaenda kwa kitambara cheupe, nitaongelea kuhusu pia kitambara chekundu. So kitambara chekundu mara mingi huwa kinatumika sana wakati mtu anafanya kama kazi ya mapenzi, unaweza tumia kitambara chekundu. Ama kitambara chekundu unaweza tumia kama unataka kazi ambayo unajua italeta kama yani ita husika na mambo maybe ya kumwaga damu. Kwa hivyo tumia kitambara chekundu. Na mara mingi unapokuwa unafanya kazi na hivi vitambara vya rangi zote, kama utakuwa unataka kufanya shughuli na kitambara maybe cheupe ama kitambara cheusi ama kitambara chekundu, utakuwa unatakiwa utumie talasimu. So talasimu kwa wengi kwa Kizungu wanaziita kama talisman hizo kwa Kizungu, ama zinaitwa charms. I think talisman ndio jina ambalo linatumika sana. So talasimu hii ambayo kwa Kiswahili, kwa mfano kama kitambara cheupe, kwa mfano unatakiwa unapokuwa unafanya kazi, kwa mfano maybe unataka kuinua maybe nyota yako. Kwa hivyo utatumia kitambara cheupe, alafu kunakuwa kuna kombe. So kombe ni baadhi ya maneno ama sura ambayo inaandikwa, alafu ikiandikwa sasa inaambatana na kile kitambara, alafu pia kinazungumziwa mambo, alafu ndio unaweza kufanya kazi na kile kitambara. Sasa kitambara cheupe, unaweza tumia kitambara cheupe. Kwa mfano sasa nataka kuosha nyota. Acha nitoe mfano kutaka kuosha nyota. Kwa hivyo inatakiwa nipate kitambara cheupe, alafu nipate zafarani, alafu nipate Na hii zafarani unatakiwa upate na maji. Na maji yenyewe ambayo unataka utumike ni maji ya mchele. Ya, haya ni maji ambayo kwa mfano kama unachukua mchele unaopika, sale maji yake ndio utatumia. Utatumia maji ya kawaida. Utatumia ile maji ya mchele ambapo umeosha mchele, ama maybe umepika mchele lakini au kuiva kabisa, umpika kidogo uive kidogo, afu unachukua ile maji yake ndio unatumiwa. So alafu utatakiwa uwe na ndoo. Sasa hii ambayo naelezea ni wakati unataka kufanya dawa ya kukuenulia nyota yako ama kujiondolea mabalaa. Unajua kwa sana mtu unakuwa una mashida nyingi, mara hii imetokezea, imetokezea, imetokezea. Sasa ukiwa katika hali kama hiyo unataka kujiondolea ile mikosi ama mabalaa ama nuksi. Sasa hii ndo nataka ndo naongelelea saa hizi. Ambapo nasema unaweza tumia kitambara cheupe, alafu katafuta maji ya mchele, maji ambayo umeoshea mchele, ama mpika mchele lakini haukuiva kabisa, utoe ile maji yake ambayo ni meupe yale. Alafu unatakiwa uwe na ndoo yako, ndoo. Alafu katika ile ndoo utachukua sasa ile maji ya mchele utaweka ndani. Alafu utakuwa umechukua kitambara chako cheupe pia. Kitambara cheupe inatakiwa yaani ukate kama kasehemu, sio uchukue kama sheet mzima, hapana. Unachukua kitambara unakata tu sehemu ile ile ambayo unaona inatosha. Sasa unachukua kile kitambara cheupe, alafu before hapo umechukua ndoo yako, umeweka maji ambayo ni maji ya mchele. Alafu unatakiwa uwe na sarafu 7. Sasa sarafu ni kwa kizungu tunaziita coins. Kwa hivyo unatakiwa ukuwe na hizo ma coins 7. Na jaribu kupata zile ambazo ziko na nani ya kiwango, yani si sarafu ambazo ziko juu sana, sarafu za chini yani. Kwa mfano kulingana na ile nchi unakaa. Maana kuna wengine ambao sarafu zao maybe zinaanza shilingi 50, wengine sarafu zao zinaanza maybe shilingi 100, kitu kama hiyo. Sasa unachukua zile sarafu ambazo ni za sarafu za chini kabisa. Alafu sasa unaweka na unatumbukiza katika ile ndoo. Kumbuka katika ile ndoo tumeweka maji ya mchele, tumeweka sarafu 7 ndani. Alafu tutaweka kile kitambara chetu cheupe sasa. Tutachanganya, tutaweka ndani na ile maji ya mchele ndani. Alafu kishaweka hicho kitambara kwenye hayo maji, yale maji unatakana uyanuie, kunuia una speak your intention. Alafu kisha speak intention zako, unatakiwa ile maji uyaoge mara 2 kwa siku. Yaani unaoga asubuhi, unaoga mchana kwa siku 7. Unaoga asubuhi, unaoga mchana. Unaoga asubuhi, unaoga usiku. Unaoga mchana, unaoga usiku. Hii ndio Kiswahili sanifu. Na kitu ambacho unatakiwa ufanye, unatakiwa ukioga usioge kwenye choo. Kwa hivyo tafuta mahali ambapo yani si chooni. Unaoga kwa sababu mahali ambapo utaoga ile maji haendi kwenye choo. Sasa hii ni dawa ya kujiondolea mabalaa ama kuosha nyota yako. Yaani nyota kuosha inamaanisha ni at least yani kukuwe na mambo ya kueleweka. Kama ni mtu ambaye unapata mikosi, unapata mabalaa, mambo hayakui. Sasa hii ni tiba ambayo unafanya wakati uko katika hali hiyo. Kwa hivyo inasaidia sana. Kwa hivyo leo nitaongelea tu kuhusu kitambara cheupe, na katika kitambara cheusi nimesema kitambara cheusi mara mingi inatumika katika kuharibia watu mambo yao. Kwa hivyo sitaongelea sana katika hiyo. Lakini pia hii kitambara cheusi kinatumika na talasimu pia. Nimesema talasimu ni talisman, talasimu. Ama talasimu yani talisman. So pia hiyo ni karatasi na imeandikwa maneno ambayo maneno yana nguvu, yanaweza tumika hata bila kuna nio kufanyia kazi. Kwa hivyo tutumie talasimu na alafu inafanya mambo fulani na ile kitambara cheusi kwa na nia ya kumharibia mtu mambo yake. Kwa hivyo hiyo nimesema sitaongelea kuhusu leo. Kwa hivyo nitaachia hapa, nasema shukran, asanteni, na msahau kunisubscribe. Asanteni.